Hawa ni baadhi ya wachimbaji wa madini Geita ambao wameshiriki leo mazishi ya kaka Hassan. Tunatamani kufahamu vile ambavyo mlikuwa mkimfahamu na mlivyopata taarifa, tukianza na jina lako.
Asante sana mtangazaji. Kwa majina naitwa Pascal David Nzuri. Mimi ni mchimbaji wa dhahabu mkoa wa Geita, lakini pia mimi ni kiongozi wa wachimbaji wa madini taifa FEMATA. Mimi ndio mwenyekiti wa wachimbaji wanatarajiwa kupata leseni Tanzania. Kwa masikitiko makubwa tumepokea msiba huu. Hassan ni mchimbaji mwenzetu, ni rafiki yetu ambao tuko naye katika shughuli zetu. Hawa wadau wote unaona na wengine wanakuja wako njiani. Kwa kweli tunasikitika sana. Msiba huu tumeupata kwa ghafla sana. Hatukutarajia kwamba hili jambo linaweza likatokea, lakini haya yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Sisi tuko pamoja, tunashiriki msiba huu kwa pamoja, tunamsema msiba wote na kitaifa, wachimbaji wote. Kwa hiyo tunatoa pole kwa familia, jamaa na marafiki, ndugu, lakini pia kwa wachimbaji wote. Tunasema haya mambo yametokea, basi Mwenyezi Mungu amepanga, imekuwa hivyo. Tunamwachia Mungu, lakini tunasema poleni sana wanafamilia, msiba ni wetu sote. Asante sana.
Na jinsi ambavyo mlipata taarifa na mara yenu ya mwisho labda kuzungumza na marehemu enzi za uhai wake, mnakumbuka mlizungumza nini na kama kuna mipango mliweka ilikuwa ipi? Na je, kama kulikuwa na hiyo mipango ilitimia au hiki kifo kimeenda kukatisha ndoto zenu?
Asante sana. Kwanza marehemu kama alivyotambulisha kwamba marehemu Mr. Hassan alikuwa ni mchimbaji, lakini alikuwa anaishi nje, alikuwa anaishi Norway, na alikuwa anapambana sana kuleta wadau wawekezaji ili kuja kusaidia kuleta fursa za uchimbaji, teknolojia na nini. Ndio ilikuwa ni ndoto yake. Kwa hiyo tulikuwa tuna mipango naye mingi sana. Na ukichukulia kuna sehemu anakochimba kule Geita, alikuwa na mipango yake mikubwa sana, na tulikuwa tunategemea ndani ya aidha mwezi huu unayekuja. Hata hivyo alipokuwa Dodoma alikuwa anashughulikia mambo ya leseni na uwekezaji. Kwa hiyo ndoto zake kwa kweli hazikutimia, zimekauka, zimezimia, lakini tunasema kwa sababu sisi ni wachimbaji tuko, tutaendelea na kile alichokuwa anakifikiria. Asante sana.
Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinawafanya kuwa karibu, kwa maana ya kusema kwamba uwepo wake ulikuwa una nguvu sana kwenu nyinyi, na sasa hivi kuna namna ambavyo baada ya kusikia taarifa hii mbaya ya kifo chake inawakatisha moyo, lakini mnapeana moyo hapa na pale kuhakikisha kwamba mnaenda kusimama tena?
Kwa kweli lazima kuna pengo limeachwa kubwa, kwa sababu Mr. Hassan alikuwa ni mdau wetu kama alivyosema mwanzo, alikuwa na matarajio makubwa. Kwa hiyo kupotea kwake kuna kitu tumepoteza. Tulikuwa tunategemea angeweza kutuletea wawekezaji tufanye kazi, na unajua wawekezaji wanapofika tunapata mitaji, tunapata vifaa, tunafanya nayo kazi. Zile zilikuwa ndio ndoto zake. Sasa lakini kwa sababu uchimbaji upo na unaendelea, sisi tunasema alichokiachia pale tutakiendeleza na tutakifanya kama alivyokuwa anatarajia. Hatuzofika pale alipokuwa anatarajia, lakini tutajitahidi tuendeleze ili kufikisha ndoto alizokuwa anakusudia. Asante sana.
Kwako binafsi alikuwa ni mtu wa namna gani Hassan marehemu?
Kwa majina naitwa David Boniface Ngerera, ni mchimbaji. Mimi natokea Geita Katoro. Kwa Hasani ashina nielezee. Hasani ni rafiki yangu kipenzi, Hasani ni ndugu yangu. Hasani ilikuwa imekuwa zaidi ya familia. Hasani nimekuwa naye kwa muda mrefu kwa shughuli za uchimbaji, lakini Hasani tayari tulikuwa tumeanza kufanya kazi kwa pamoja, kwa maana shughuli za uchimbaji. Hasani nikitaka kuelezea Hasani ni kwamba ameacha pengo ambalo ni kiatu ambacho sioni atakayeweza kukivaa, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni wa peke yake sana. Ni mtu ambaye alikuwa anaishi na watu bila kujua umri wake, nafasi yake na shughuli zake au wasifa wake. Lakini Hasani tumekuwa naye machimboni kwa muda mrefu sana. Ni kaka yetu, alikuwa na ushauri wa kila aina, lakini mtu ambaye alikuwa anaweza kusafiri kutoka Ulaya kuja kutusaidia namna ya kuweza kushirikiana na wawekezaji mbalimbali kutoka nje. Na tayari hatua hizo tulikuwa tumeshaanza kuzifanya, lakini tunachokipanga Mungu naye ana yake anayopanga ni kwamba tayari ndoto yetu imeishia hapo upande wa Hasani, lakini hata sisi hatuwezi kubaki nyuma. Tutaanza alipoishia kwenda kwenye hatua nyingine, lakini tuseme tu kwamba tuna maumivu makubwa tuliyoyapata, lakini tulichokuwa tunakitarajia kwa Hasani, basi ndoto yetu imeishia hapo. Tuanze kutengeneza alipoishia kwenda sehemu nyingine. Asante.
Neno moja kwako kwa ajili ya marehemu ambavyo ulikuwa ukimfahamu.
Marehemu Kwa majina anaitwa Deogratias Felician. Marehemu alikuwa ni business partner wangu. Alikuwa ni game changer kwenye ulimwengu, kwa maana ametuunganisha na madiaspora mbalimbali Amerika, Ulaya, akiamini katika taifa lake alilozaliwa kwamba ataweza kuleta mchango, japokuwa alikuwa raia wa taifa la Norway, lakini amekuwa akikumbuka nyumbani na kuja kuwapa mchango ndugu zake aliowaacha. Ni pengo kubwa, aliwezi ukaliongelea, aliwezi ukaongea maneno ambayo yanaweza yakaziba pengo la Hassan. Hassan, yeah.
Kaka,
Mimi naitwa Hassan Mpoa Mangare. Sina la kuongeza zaidi walivyoongea viongozi wangu, ila in short nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inshallah.
Hawa ni wachimbaji kama ambavyo wamejitambulisha hapa na jinsi ambavyo walikuwa wakifanya kazi na marehemu Hassan. Wametoka kufunga safari kutoka mkoani mpaka jijini Dar es Salaam ili kuweza kushiriki mazishi ya ndugu yao kipenzi ambaye alikuwa anaunganisha na watu mbalimbali duniani ili kuweza kuleta maendeleo kwa wachimbaji wadogo wadogo na wakubwa. Mimi ni Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera anaitwa Omali. Asante.